Usikii sasa bana, Bien ameshikwa na magodi huko hivyo pande za Kikuyu. Wa uanga very bad mazee. Usikii sasa huko hivyo pande za Kikuyu kuna watu wawili wenye walishikwa na half an acre kama amepanda magode. Wa kwanza anaitwa Bien, huyo mwingine anaitwa David. Na hao bazenga usikii saa mazee waliarestiwa after vile watu waliwa snitch juu makarao saa wanasema that ilikuwa after a tip off. Wakaenda wakashika hawa watu wawili na saizi vile tunabonga ama bazenga wako ndani kwa kituo cha polisi. Sasa hata story yangu haiko hapo. Penye story yangu iko ni ati hizo magodi zilikuwa zimepandwa kwa hiyo half an acre. Usikii sasa bana vile tunabonga zimeshaprutiwa zote. Una get? Na sasa kama hakuna station yenye iko na magodi kama Kikuyu police station saizi vile tunabonga, uanga very bad. Lakini sasa hebu niulize, hii conversation ya magodi bana, tutaongea mpaka lini mazee? Juu ndio watu wapande half an acre. Kwani makarao hawakuwa rada like ikianza ikuwe ndio wamejua ama ni aje? Juu mi hata nashangangaje kama hii kitu wasee wanaipiga tu mazee. Si watu fungulie tu hii kitu bana, watu wachangamke nayo. Najua wase wataanza kusema oh, watoto wetu wataitumia, wengine hawataitumia. Kama ikiwa illegal bado mtu akiitaka anaitafuta anaipata. Unaingia mtaa mpya unatafuta pedi unapata dakika 10. DCI anaitwaje, DCI ameishi huko miaka 10 hajaijuanga huyu jamani pedi. Unacheki hawa wasee ni kama wanga wanatupima. Mazee, kama inawezekana we Peter Salasya, members Mavologo. We mzee bana, si uende utable motion huko hivyo kwa bunge. Hii kitu legaliziwe. Na sidhani kama ukienda utable hii kitu msee kama anaitwa je, tuseme nani mwingine? Okay, watajeni, mnajua wale ma MPs wenye wanakwanga wamechangamka, msee kama KJ. Sidhani kama hii ni mradi anaweza kataa. Unacheki? Mazee. Mfungue hii kitu na muache watu wafanye kazi bana. Juu hii biashara inafanywa. Sasa hebu imagine kung'olea mtu half an acre ya magodi. Unajua vile half an acre mazee ni shamba ingine massive. Ama hata wangengoja tu ama jamaa waipande waileta kwa market juu sasa kama vile makarao wako nayo, kwani wataenda kuitupa ama wataenda kuichoma? Okay, although hata si tungeipata tungeichoma pia. Usikii sasa bana, Bien ameshikwa na magodi huko hivyo pande za Kikuyu. Wa uanga very bad mazee. Usikii sasa huko hivyo pande za Kikuyu kuna watu wawili wenye walishikwa na half an acre kama amepanda magode. Wa kwanza anaitwa Bien, huyo mwingine anaitwa David. Na hao bazenga usikii saa mazee waliarestiwa after vile watu waliwa snitch juu makarao saa wanasema that ilikuwa after a tip off. Wakaenda wakashika hawa watu wawili na saizi vile tunabonga ama bazenga wako ndani kwa kituo cha polisi. Sasa hata story yangu haiko hapo. Penye story yangu iko ni ati hizo magodi zilikuwa zimepandwa kwa hiyo half an acre. Usikii sasa bana vile tunabonga zimeshaprutiwa zote. Una get? Na sasa kama hakuna station yenye iko na magodi kama Kikuyu police station saizi vile tunabonga, uanga very bad. Lakini sasa hebu niulize, hii conversation ya magodi bana, tutaongea mpaka lini mazee? Juu